Ninapenda nikukaribishe tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Kama kawaida, channel yangu inahusika na masuala ya neno la Mungu au mahubiri ya neno la Mungu, halafu masuala ya ujasiriamali au tunashirikishana uzoefu au maarifa katika masuala ya kutengeneza mitego ya fedha. Bakia hapa hapa kwenye channel hii tuendelee kujifunza. Na leo basi, popote ulipo, ninataka niilete sababu ya pili ya wenye mitaji midogo midogo kujikuta hawawezi kupiga hatua mbele ama kutoka katika hali hiyo ambayo hawapendi kubakia ama kubaki katika hiyo. Uwezekano wa kutoka, ndugu, iwe unatembeza nguo, iwe unauza genge, iwe unachoma mishikaki au chipsi, au unauza vitumbua, unaweza ukatoka katika hiyo hali, lakini zingatia hili nalo ninalokueleza leo. Ni lipi hilo? Maisha unayoishi, ishi wewe halisi. Acha kuishi maisha ya watu wengine. Unanipata? Narudia. Ishi wewe original, usiishi bandia, usiishi maisha ya mtu mwingine. Ishi ulivyo wewe, ishi uhalisia wako. Utapiga hatua ama utatoka katika hali ulioko sasa. Nisikilize, kuna watu ambao wanajitahidi, yani manake ameshatengeneza kamtego hata kama ni kadogo ka fedha na kanaingiza kipato kidogo, lakini kosa analofanya ama kosa unalolifanya wewe unayenitazama leo, hii nayo itakusaidia tu, kuna siku utakumbuka. Nisikilize, kuna watu waliokuzunguka, kuna marafiki zako ambao maisha yao ni tofauti na maisha yako, lakini inawezekana ni ma best friend. Sasa namna yao ya kula, vaa yao, style yao ya maisha ni tofauti kabisa na wewe. Sasa kosa unalolifanya, mtaji wako ni mdogo, lakini hupendi hao ndugu ama hao marafiki zako wakuone kwamba wewe ni wa hali ya chini. Kwa hiyo unalazimisha kutumia hata sehemu ya mtaji ama kafaida kadogo kanakoingia kufanya vitu ambavyo vitakufanya uonekane na wale kwamba na wewe umo. Hili ni kosa, na hili nimelizungumza kwa sehemu katika somo langu lile lililokuwa na kichwa kinachosema kanuni 7 za kutengeneza mtego wa fedha. Hili jambo ama kosa hili nimelizungumza kwa sehemu. Sasa hapa nataka nikuweke vizuri zaidi kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo haviendani na kipato kinachoingia. Hilo ni kosa kubwa, sio dogo, ni kosa kubwa sana unalolifanya na linakufanya ushindwe kutoka kimaisha. Kwa nini nimesema ishi wewe original? Manake ni kwamba kipato unachopata wewe ni kidogo kiasi kwamba huwezi shindana na watu ambao mitaji yao imeshasimama. Sasa basi, kama unataka kutoka kwenye hali ya kusimangwa, kama unataka kutoka kwenye hali ya kubezwa na ndugu, wakati mwingine hata ndugu zako wa kuzaliwa inawezekana wanakusema vibaya, wanakusimanga kisa tu kwa sababu aliwahi kukusaidia katika shida, labda kwenye ugonjwa, labda kwenye shida fulani akakusaidia, baadaye ukasikia kwamba wamekusema vibaya, wamekung'ong'a pembeni. Nisikilize, huwezi kutoka au kufuta hiyo kwa kujifanya. Sikiliza ndugu, huwezi kutoka kwenye hiyo fedheha kwa kujifanya kwamba na wewe umo. Ndugu yangu, utasimama mpaka kufa.
Yaani utajikuta hupigi hatua, na ndipo watazidi kukusema kwelikweli. Ukitaka kutoka kwenye hiyo hali, ishi uhalisia wa maisha yako ya sasa, huku na fight. Kama kipato chako wewe ulichonacho sasa hivi kinaruhusu uvae yeboyebo, unaweza usinielewe ninachosema sasa. Huu ndio ukweli na inawezekana usiupate hata kwenye masomo ya biashara, lakini mimi ndugu yako Kavishe nakupa ukweli huu, na huu ndio utakao kusaidia peke yake. Narudia kusema, kama kipato chako ulicho nacho kwa sasa kinaruhusu uvae yeboyebo ya shilingi 2500, ya shilingi 3000, vaa. Vaa. Sina maana ya kwamba nataka udhalilike. Vaa kwa sasa, linda huo mtaji, kuza mtaji wako. Ukikuza huo mtaji, watakusema kwa sasa, wakati unavaa yeboyebo, wakati unavaa ndala, wakati unavaa kiatu cha mtumba cha shilingi 3000, cha shilingi 5000, watakusema tu, maana hao wapo watakao kusema, watakusema, lakini watakusema kwa kitambo tu, ama watakusema kwa muda mfupi sana, baadaye watageuka na kukusifia. Inawezekana usinielewe, nasema baadaye watageuka na kukusifu wale wale waliokuwa na kung'ong'a, waliokuwa ukipita wanakonyezana, wanacheka. Baadaye ulipokuwa umevaa kamtumba kako hako, zile nguo ambazo sisi huku Chagani tunaziita serembua. Hilo ni jina, yani hilo ni neno ambalo si zuri sana, ni neno fulani kama la kubeza hivi. Wanasema bwana, hizo ni serembua zinazopigiwa debe sokoni, 500, 1000, 1500, 2000, serembua. Yani manake ni mabaki, yani ni nguo za mtumba, halafu zilishachambuliwa sana, zimechaguliwa sana, halafu zinabaki zile ambazo tena ni mtumba, halafu zimebaki ambazo hazina thamani, wanaziita serembua, wanatangaza 500, 1000. Nasema hivi ndugu, nasema baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, binti unayenisikiliza, hii itakusaidia. Nasema hivi, vaa hiyo kwa sasa, acha wakuseme kwa sasa, acha wakucheke, lakini ni kwa muda mfupi. Tunza mtaji. Sasa makosa yanayofanyika na wengi, na mpaka niseme haya ndugu, mimi ni mchungaji, ninafanya counseling kwa watu wengi, nakutana na wengine ni migogoro ya kifamilia, natatua, nakuta sosi ni nini, na ndio maana ninayazungumza haya watu wengi, na hasa kwa upande wa wanawake, sio kwamba ninawasema kwa ubaya, hasa kwa upande wa wamama, kosa hili linafanyika na wengi sana kuliko wanaume. Baadhi ya wanaume wachache, lakini sisi wanaume mara nyingi ni wachache sana utawakuta kwamba wako kwenye mashindano ya kuvaa na nini. Wengi wako serious kufight, kutafuta. Anajua baadaye nitavaa kama mfalme tu, nichekeni leo, kesho hamtanicheka. Sasa mara nyingi unakuta hawa dada zetu mara nyingi, japo wanaume wapo pia, lakini sio wengi sana kama upande wa wanawake. Unakuta kwamba mtaji wake ni mdogo, ila tu ili kwamba asichekwe, ili kwamba asionekane kwamba na yeye hana anachokifanya, kale kadogo anakokapata anakusanya, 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 ikifika 50,000, ikifika 40,000, 30,000 faida, anakwenda anaiteketeza kwenye nguo moja ambayo shoga yake naye anayo. Kwa hiyo ili asionekane ni wa nyuma, anachukua kale kalikoingia kadogo kabisa, anakateketeza, ananunua gauni moja. Nisikilize, utaivaa mwisho watakusema na hiyo tena, maana bado hujapata ya pili. Matokeo yake tena wakisema yule wa nguo ile, utachukia, utachukua tena sehemu hata ya mtaji, utanunua na ya pili ili usiseme wa nguo moja. Hiyo sio kanuni nzuri ya kukuza mtaji. Hiyo sio kanuni nzuri ya kutoka kwenye hali ya ufukara, ya kutoka kwenye maisha ya chini sana ya kudharauliwa. Ndugu yangu, nataka niseme hivi, vumilia hicho kipindi kipite, Vumilia hicho kipindi cha kubezwa, kipindi cha kung'ong'wa, kipindi cha kusemwa vibaya, kipindi unapita wanakonyezana, wanakucheka kwa sababu kiatu kimeenda upande, unavaa yeboyebo, unazungusha bidhaa zako, umevaa yeboyebo ya shilingi 2000. Vumilia hicho kipindi kipite. Sasa utakuza ule mtaji kwa kujifanya kama huoni hao mashoga zako, au wewe ni mwanaume mwenzangu au marafiki zako ambao wanashona nguo za bei, wanavaa viatu vya bei, alafu wanakuja wanatamba mbele zako. Kuna siku watakupigia saluti, kuna siku watasema wewe hizi zimo. Nisikilize, vumilia hicho kipindi kipite, vaa tu hizo nguo za gharama ya chini, alafu pambana kukuza mtaji wako. Faida inayoingia ukishatoa matumizi ya lazima, kama ni chakula, ni kodi ya nyumba na vitu kama hivyo, labda kuna mtoto anasoma anahitaji madaftari na vitu kama hivyo, hayo ni matumizi ya lazima. Ukitoa hayo, sehemu inayobaki bana itunze kweli kweli, tunza kama dhahabu. Mtaji ndugu yangu unalindwa. Halafu mafanikio yanahitaji nidhamu. Narudia tena jambo hili, mafanikio ndugu zangu yanahitaji nidhamu ya hali ya juu kwenye matumizi ya fedha. Usilazimishe vitu ambavyo kwa sasa hujafika. Wacha kushindana na watu ambao mitaji yao imeshasimama. Wengine jamaa zao ama mume wake ama mke wake ana mshahara mzuri, kwa hiyo ana uwezo wa kuvaa anavyotaka kwa sababu kuna mshahara kila mwisho wa mwezi. Acha kushindana na hao watu, linda mtaji wako, kuza mtaji wako. Baadaye utavaa kama mfalme, baadaye utavaa kama malikia na watakuheshimu. Wale wale waliokusema vibaya watapiga saluti, watakuja kwako kukopa. Nisikilize, watakuja kwako kuomba msaada. Simamisha mtaji kwanza. Kwa hiyo leo nataka nikuambie, acha kuishi maisha bandia, usiekti maisha ambayo sio yako, usiishi kwa kujifanya, usiwe mtumwa wa watu wengine vile wanavyonena, unakuwa kama mtumwa sasa kuwakimbilia, kufukuzana na wao ili mradi na wewe uonekane kwamba hujaachwa. Sikiliza, acha leo waseme huna, acha waseme unavaa mitumba, acha leo waseme unavaa yebo yebo. Kesho utakapovaa hicho kiatu cha laki, utakapovaa hicho kiatu cha 50, si watanyamaza tu, si wataheshimu tu. Halafu wakati huo utakuwa umeshausimamisha mtaji kwamba hautayumba. Unaonaje leo unadunduliza, unanunua nguo moja alafu ya pili huna uwezo wa kuinunua, unaivaa hiyo mpaka wanakuita tena yule wa ile nguo ya kijani. Maisha gani ndugu? Maisha gani hayo? Sikiliza, simamisha mtaji wako kwanza, tunza, kuwa na nidhamu ya matumizi. Acha kuishi maisha bandia, acha kuishi maisha ya watu wengine, ishi wewe ulivyo original kwa sasa. Kama maisha yako ni hali ya chini, tulia, ishi hivyo hivyo, tembea hivyo hivyo. Kuna wakati utapanda. Mafanikio yanaenda hatua bwana, ni ngazi kwa ngazi. Utapiga hatua ya kwanza, utapiga na ya pili na ya tatu, mwisho wenzako watakuwa na kuangalia hivi, yule unawapigia hivi. Kuna siku utawapigia hazard. Kwa leo mimi nataka niishie hapo. Naomba ondoka na hii leo. Hebu jichunguze popote ulipo, jichunguze. Je, hakuna mahali unafanya mashindano? Hakuna mahali una act ama unajifanya ili kwamba wengine wasikunene vibaya? Unajaribu kufanya ama unajaribu kufanya manunuzi ambayo sio, ili tu kwamba wasikuzomee, ili kwamba wasikucheke. Acha wakucheke leo, kesho hawatakucheka. Utakuwa umesimamisha shughuli zako, mtego wako wa pesa, utakuwa unanasa vitu vyenye akili, kwa sababu umeweka mtaji wako vizuri, umekuza kazi yako. Wakati huo sasa, vaa kama mfalme, vaa kama malikia. Bwana akubariki, maana naamini kesho yako sio leo yako, leo yako sio kesho yako. Kesho utakula kama mfalme, kesho utakula kama malikia, utakula kama mtoto wa mfalme, utakula kama mtoto wa malikia. Bwana akubariki. Endelea kufight, fanya kazi, tumia akili vizuri, ona vizuri. Wewe sio maskini ila unafikiri vibaya. Wewe sio maskini ila uliona vibaya. Bwana akubariki unapoenda sasa kuona vizuri Na kufikiri vizuri. Tukutane kwenye kipengele kingine. Bwana awabariki sana.